Daniel ni mjomba wa Dr. Yassin Justin Gembe, ni mtoto wa dada yake. Nimepewa na familia kutoa wasifu. Tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya siku ya kesho, lakini kwa sababu ya umuhimu wake naomba nisome. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Dr. Yassin Justin Bakari Gembe. Kuzaliwa. Marehemu Yassin Bakari Gembe alizaliwa tarehe 7 Disemba mwaka 1975 katika kijiji cha Mnyuzi kilichopo Korogwe mkoani Tanga. Marehemu Justin Gembe alianza shule ya msingi Moshi katika shule ya msingi Kibo mwaka 1983 hadi mwaka 1989. Mwaka 1990 marehemu alianza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Ilboru iliyopo mkoani Arusha. Pale alisoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Form 5 na 6 alisoma kuanzia mwaka 93 mpaka 95 katika shule ya Same Sekondari iliyopo mkoani Kilimanjaro, ambapo alisoma masomo ya biology, chemistry na physics. Mwaka 1997 marehemu alianza mafunzo yake ya udaktari katika hospitali ya KCMC. Kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 2001. Mwaka 2001 mpaka mwaka 2004, marehemu Dr. Justin Gembe alifanya kazi katika hospitali ya Father Memory iliyopo mkoani Tanga. Mwaka 2004 alifanya kazi katika hospitali ya Itigi iliyopo mkoani Tabora, Singida. Samahani. Mwaka 2006 alijiunga katika timu ya Mtibwa Sugar na kuwa kama daktari wa timu ya Mtibwa Sugar kule Turiani, Morogoro. Kuanzia mwaka 2004, kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2013. Mwaka 2013 Juni alijiunga na timu ya Simba Sports Club ambapo alikuwa ni daktari wa timu mpaka mwaka 2022 Januari, ambapo alijiunga na timu ya youth team ya Simba Sports Club mpaka umauti ulipomkuta. Kubatizwa. Dr. Yassin Gembe alibatizwa kwa jina la Justin katika kanisa la Holy Trinity Majengo Anglican lililopo Moshi mjini mwaka 2006 Februari. Mwaka 2006 Novemba alipata kipaimara katika kanisa hilo hilo la Holy Trinity Majengo, kanisa la Anglikana. Mwaka 2006 Disemba alioa katika kanisa hilo hilo la Anglican pale Moshi. Ugonjwa. Marehemu alianza kuumwa siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi Agosti. Alipoamka asubuhi ili aendelee na shughuli zake za kila siku, alipata maumivu makali ya kichwa siku hiyo ya asubuhi na kuwajulisha wanafamilia waliopo karibu. Aliwaomba waweze kumpeleka hospitalini kwa maana ya kwamba alipata maumivu makali yasiyo ya kawaida. Familia kwa kushirikiana na majirani waliungana kwa pamoja na kuweza hospitali iliyopo karibu hospitali ya St. Joseph hapa Boko. Walivyomfikisha pale, wakasema jambo hili wanaona kwao ni kubwa, na hivyo madaktari walishauri apelekwe katika hospitali ya Rabininsia ambayo ipo Tegeta. Alipofika pale walimfanyia vipimo na kuweza kugundua kwamba amepata shida kwenye kichwa, na wakaweza kumpeleka, wakashauri apelekwe katika hospitali ya rufaa, hospitali ya taifa ya Muhimbili. Marehemu aliingia hospitali ya taifa ya Muhimbili toka siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, na aliweza kupata matibabu katika hospitali ile mpaka ilipofika siku ya Ijumaa saa 7 mchana, ambapo jitihada za madaktari za kutetea uhai wake zilishindikana na umauti ukamkuta. Marehemu ameacha mke na watoto wawili, Faith na Jansen. Shukrani. Familia inapenda kuwashukuru sana ndugu jamaa na majirani walioweza kumfikisha hospitali na kuweza kupata huduma. Familia pia inapenda kuwashukuru madaktari kutoka hospitali za St. Joseph, Rabininsia pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kipekee pia familia inapenda sana kuushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club ambao umekuwa nasi katika kuhakikisha tunaweza kumsaidia ndugu yetu Dr. Justin kuweza kutetea uhai wake. Tunashukuru sapoti ambayo imetolewa na management ya Simba Sports Club ambapo walikuwa naye toka siku ya kwanza mpaka muda ule umauti unamkuta. Lakini pia tunawashukuru ya kwamba hawakuishia hapo na wameendelea nasi kushirikiana katika namna zozote na jitihada zozote za kuweza kuhakikisha tunampumzisha ndugu yetu Dr. Justin pale nyumbani. Shukrani ziende pia kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameweza kutujia familia ya kina Gembe kuhakikisha ya kwamba wanatupa faraja, na tunawashukuru sana kwa faraja ambazo mmekuwa mkitupa nguvu za kuweza kufanya shughuli hii. Tuwashukuru pia na wachungaji, mchungaji wetu Dominic Singano ambaye tulipompa taarifa hizi aliweza kuja na kutoa neno la faraja. Tunawashukuru wale wote ambao tunaendelea kushirikiana. Tunawaomba sana msituache, tuendelee kushirikiana hata mpaka baada ya kuzika, tuendelee kuwa na ushirikiano huu huu wa kuendelea kutembelea familia na kuhakikisha kwamba wanajisikia tuko nao pamoja. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.